Tuko na Mushizo DJ maarufu wa Singeli, na tuliona mbwembwe nyingi kwa sababu wiki zilizopita tunaona uliweza kununua magari, lakini pia naona umeguswa katika kuleta msaada kwa kituo hichi cha watoto yatima hapa, lakini pia umeambatana na viongozi mbalimbali wa dini, tunamwona Shehe hapo, lakini pia na meneja Kandoro. Kwenda kutueleza kwa ufupi tu nini dhamira yako na madhumuni yako ni yapi hasa katika jamii? Karibu.
Mimi cha kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu amekuwa akinibariki kila siku, na ndoto yangu ni siku moja kila ninachokipata, yes, niweze kugawana na wale ambao watu wenye uhitaji. Yes, na ndoto yangu ilikuwa ni kuweza kupata yale magari na nimeweza kupata. Hii mimi ni kawaida yangu, yes, japokuwa sijawahi watu kuona, lakini kwa sababu ya leo imekuwa ni special kwa sababu nimeambatana na viongozi wangu hapa, nikasema niwaalike na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, ili mradi kama kuna wasanii wengine au kuna watu wenye uwezo zaidi yangu, au sio, niwakumbushe, ni kama ukumbusho, yes, sababu kuna mtu mwingine akiona kama hivi anaweza akavutiwa, yes, na ni ukumbusho kwa sababu jambo hili la kutoa sadaka kwenye dini yetu sisi ni lazima. Yes, yes.
Okay. So kwa maana hiyo ni kwamba yote kwa yote ni mziki huu na udj ambao unaofanya, si ndio?
Yes, yes. Ni kazi yangu hii, yeah.
So ni kwamba project inaendelea katika kutoa msaada kwenye vituo vingine au ni hapa tu?
Nadhani nitaendelea, yes, kwa sababu kila Mungu atakavyonibariki ndo nitakavyoendelea kutoa zaidi, yeah.
So okay. Tuko na Shehe Kipozeo
Nimemwajiri kwa ajili ya kazi hiyo, yeah.
Hivi kwa haraka haraka ukiuliza msanii ambaye wasanii wawili ambao wanavaa sana Bongo, unaondoka na majina yapi?
Wanaovaa sana Bongo? Mimi sijajua kwa sababu unajua kuvaa ni kila mtu na macho yake. Yes, lakini mimi nadhani wengi tu wanavaa, yes, kama Mondi anatupia, Mario anatupia, mtu kama Jux pia, yes, anatupia. Yes, wapo wengi tu, yeah.
Sawa. Baada ya hili neno lako kwa mashabiki wako, mashabiki wa muziki wa Singeli.
Mi kwamba nawapenda sana, lakini wakae tayari kuanzia sasa tuna mzigo wetu mpya ambao unakuja, ni project. Yani sasa hivi ni mawe baada ya mawe, baada ya wivu, yani watu wajiandae, na kikubwa mimi nawapenda sana. Yes, yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
kwa sababu mara nyingi tunakuona ukiwa kwenye mambo yako ya kuhubiri zaidi.
Naam, sisi Waislamu wote ni ndugu au wanadamu wote ni ndugu. Kwa hiyo kuna udugu namna mbili, kuna ndugu zetu wa damu na kuna ndugu zetu wa imani. Kwa hiyo wakiwa Waislamu wanakuwa ndugu wa imani, imani yetu ni moja. Lakini pia kuna ndugu wa damu ambao ni Wakristo kama rafiki yangu hapa. Unaona, yani hawa ndugu zetu wa damu, sisi na wao ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Sizo alinipigia simu akanitajia watoto mayatima. Tena nimepata faida, mwenyeji wetu katupa faida. Kuna watoto wengine wametelekezwa, wengine wamechukuliwa kama vile wanaibiwa, wanaibwa. Yani vitu kama hivi tumepata faida nyingi sana. Kwa hiyo serikali tunaishukuru kwa juhudi yake ya kuwaangalia hawa watoto pamoja na wahisani kama hawa ambao wakipata riziki kidogo na wao wana hii ni jambo kubwa kweli kweli. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Sizo, tunamshukuru mwenyeji wetu hapa na tunamshukuru meneja Kandoro.
Toro.
Mwenyezi Mungu awatilie baraka wote na Mungu atusaidie sote inshallah.
Amina.
Tumefurahi sana kuwaona watoto wako vizuri tu. Tunashukuru sana kwa hilo.
Okay, so kwa kumalizia Kandoro, meneja, labda kauli yako kwenye hili kwa sababu ni wasanii ambao mara nyingi ambao mnashirikiana kwenye moja na mbili. Karibu.
Unajua sisi ni viongozi na tunapokuwa kwenye kuongoza sanaa sio kwamba tunaongoza tu muziki, lakini tunaongoza, tunaleana pia. Kwa hiyo ni sehemu ya malezi kwamba tunakaa kwenye mastage, ndio tunaenda kwenye maredio, kwenye ma TV, lakini kuna ndugu zetu, kuna maisha baada ya hicho. Na alichokifanya Mushizo mimi kimeni-inspire kama kiongozi. Kwanza ameni-surprise, na mimi nataka kutoa tu wito kwa wasanii ambao Mwenyezi Mungu amewabariki. Najua tunapata hicho kidogo ambacho ni kidogo, lakini kuna wengine wanakitaka kidogo tu. Kwenye kile kidogo wakitoa, naamini tukiwa 30, 50, 100, basi hawa wadogo zetu katika mazingira kama haya tutakuwa tumewasaidia, lakini na wao pia watatuombea dua, mambo yetu yazidi kwenda Mbele zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, namshukuru Mushizo, shehe wetu Kipozeo amejumuika na sisi, meneja Mushizo. Kwa hiyo sisi tutakusema kama ilivyo, Singeli ni mziki wa mtaani na watoto wengi wa mazingira kama haya wanatokea mtaani, kwa hiyo wanatuhusu. Sisi ni walezi wao, ni baba zao, na nilikuwa naongea na mlezi hapa nikamwambia kuanzia leo sisi hii itakuwa familia yetu. Kwa hiyo atatuona sana, ataona kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, hata kama hatuna basi atakuja kuwasalimia kwamba kaka zao tupo, tunapambana. Kwa hiyo mimi napenda kutoa wito, Mwenyezi Mungu afanyie pesa. Amin.
Asante sana.
Amin.